Naam, karibu tena, tunaendelea na mada yetu ya leo. Maswali mengine yameingia, lakini nafikiri pengine ni mfululize kidogo tu kabla ya kuendelea na maswali haya. Wakili Mutuma, wakili Thiong'o, nataka na nyinyi mtumie nafasi hii pia kujibu swali hili. Pengine kwa mara ya kwanza nimekuwa ni mteja wako kwa mfano wewe wakili Thiong'o. Tunaandaa kesi dhidi ya mtu ambaye pengine namshtaki kwa njia moja au nyingine, ameingia katika shamba langu akaanza kulima au kujenga bila idhini yangu. Tukafikia mahali kesi imefika, nikaamua kwamba nimeona kuna wakili mwingine mzuri zaidi ameshinda kesi nyingi za mashamba, nikaamua kukubadilisha. Tukaachana kwa uzuri, nikakulipa, nikamtafuta huduma za wakili Mutuma. Lakini baadaye nagundua kwamba wewe kama wakili wangu wa zamani umekwenda kushikana na yule ambaye nilikuwa nikimshtaki hapo awali kuweza kumwakilisha. Sasa pale huoni kwamba una siri zangu, una undani zaidi wa maswala ambayo nilikupa kama mteja wako. Je, kisheria inakubalika ama kama haikubaliki, kwa nini inafanyika? Pengine nianze na wewe wakili.
Niseme wakili yote ambaye anaweza fanya hivyo, kwa maoni yangu hafai kuitwa wakili. Manake wakati mteja amekuja kwako na akakupa siri za kesi yake, kile kiapo ambacho mawakili huchukua ni kulinda haki. Kwa hivyo ukichukua siri za mteja wako uende ukazitumie kusaidia upinzani, kabisa umeangusha kile kiapo. Na niseme kwamba haikubaliki kamwe, haikubaliki kabisa, kisheria haikubaliki.
Kisheria haikubaliki.
Manake
Je, naweza kulalama kama mteja mbele ya hakimu, mbele ya jaji, nikasema wakili fulani alikuwa wangu, hivi sasa anamwakilisha yule ambaye ni adui wangu, kwa nini ikubalike hivyo? Na je, wakili wangu anaweza ichukua hiyo kama nafasi ya kusimamisha hata ile kesi kwa muda hadi huyu mteja mwingine akakubadilisha wewe kama wakili?
inawezekana.
Nina haki.
Inawezekana, inawezekana kabisa. Na pia niseme mwenye kulalamika anaweza ambia hakimu kwamba kilichofanyika ni kwamba nimetoa kwa huyu wakili na ako na siri zangu, anawakilisha ule upande mwingine, na koti inaweza toa amri kwamba asiruhusiwe.
Kwa hivyo asiruhusiwe.
Na pili pia, manake pia mahakimu pia wamekuwa mawakili kwa muda mmoja wa mwingine, akaja akapata kesi ambayo aliwahi husika nayo akiwa wakili, pia walalamishi kotini wanaweza sema pia hakimu ajiondoe, manake anaweza kuwa na siri zetu. Kwa hivyo nadhani kufanya kazi kwa mawakili, we are governed by high confidentiality, na ikikuwa threatened na actions za wakili, koti inaweza toa amri na kisheria inawezekana kwamba ukasimamishwa kuendelea kufanya hiyo kesi ama kusaidiana na ule pande mwingine. Na saa zingine inaweza kosa kuwa ati utachukua kesi mwenyewe, lakini naweza pigia Mutuma nimwambie huyu mtu tumekosana na yeye, kwa hivyo kesi yake iko hivi. Pia hiyo imekataliwa kabisa. Nadhani
Kwa hivyo hata kubadilishana habari baina ya wakili na wakili pia hairuhusiwi.
haifai.
Naam. Wakili Mutuma, kwa kweli pengine niulize kwa kuna wengi ambao hawafahamu gharama zinazotumika wakati unapotafuta huduma za wakili. Je, wakili atakwambia moja kwa moja kuhusu gharama ya kesi? Na je, kesi inategemea nini gharama ambazo mimi kama mteja nitakulipa wewe? Je, inategemea uzito wa ile kesi, wale watu ambao tumewahusisha wote katika ile kesi, kwa mfano makampuni tofauti ya kimataifa na ya humu nchini, ama watu wa kibinafsi. Chukua mfano wa kesi kuhusu biashara ama kesi kuhusu ujenzi. Tumejenga jumba watu karibu 20, tuje tukakosana. Je, utaangalia uzito wa sisi kama marafiki ambao tumeanza kuachana? Na pili, je, inamaanisha kwamba urefu wa ile kesi itakavyochukua muda wake, kwa mfano kati ya miaka 5 na miaka 20, ndio itamaanisha kwamba nakulipa wewe kama wakili pesa nyingi, ama hilo halizingatiwi?
Tujue ya kwamba unapomweka wakili ni huduma ambayo unatafuta kwa yule wakili na ni kazi ambayo anaenda kuifanya, na kesi moja haiwezi fanana na kesi nyingine. Kila kesi inakuwaga tofauti na ile ambayo ilifanywa hapo mwanzo. Kwa hivyo gharama ya kesi huwa inalingana ni nini ambaye haswa tunafanya katika ile kesi. Sio kumaanisha ya kwamba kwa sababu kesi iko na parties wengi itakuwa na gharama mingi. Inaweza kuwa iko na parties wengi ile hali zile hoja ambazo zinatatuliwa ni hoja ndogo sana. Inaweza kuwa pia iko na parties wawili, lakini hoja ambazo zinatatuliwa ni hoja mingi sana, na kazi ambayo wakili ataifanya ni kazi kubwa sana ambayo itagharimu gharama mingi sana. Lakini kwa hivyo kwa kawaida ni mkataba kati yako na mteja wako. Anapokuja na kupatia kazi, unapaswa kumwambia hii kesi yako nitakulipisha kiwango fulani ya pesa kuanzia hapa hadi mwisho, ama Nitakulipisha na stages, kwa sababu makesi pia kuna stages. Kuna ile stage ya kufanya summons, kuna stage ya first appearance, kuna stage ya trial na kuna stage ya judgment. Kwa hivyo mnaweza kubaliana na yule mteja. Lakini pia mawakili huwa hawalipishi pesa kutoka hewani. Wame pia kuwa regulated kwa njia moja ama nyingine.
Naam.
Kuna ile ambayo tunaita Advocates Remuneration Order. Ile ndio ambaye schedule ambaye ya service fulani inapaswa kulipishwa pesa fulani, kama vile madaktari pia. Lakini ile tunasema ni floor, si ati ni ceiling. Ile ni pale pa kuanzia. Wakili anaweza enda juu ya vile ambavyo ameambiwa katika schedule, bora mkubaliane na yeye pale mwanzo na asije kubadilika katikati ya ile kesi.
Naam.
Kwa hivyo lazima mkubaliane naye katika mwanzo wa kesi, akwambie atakulipisha pesa gani.
Kubaliana. Wakili Thiong'o, imetokea kwamba katika visa vingine kwamba mteja amewasilisha stakabadhi nyingi na asiri nyingi tu kwa wakili. Pengine amekuwa na huyo wakili kwa miaka 10 na kadhalika, na pengine kama mume kwa mfano, na wapo wengi ambao hawatambulishi familia zao, wake zao, watoto kwamba nina mali kiasi fulani, lakini ajabu ni kuwa wakili ana hizo habari. Sasa inatokea kwamba huyu jamaa anaugua na hatimaye pengine anakuja anaaga dunia, alafu inatokea kwamba wakili anabadilisha zile stakabadhi kwa kuwa anazoea, yeye ndio anamwekea kama safe na kadhalika, anazibadilisha kwa jina lake. Imetokea matukio kama hayo. Hatua gani familia inastahili kuchukua ikiwa watakuja kugundua baadaye kwamba wakili ametutapeli? Wana haki gani? Haswa ikiwa ni katika shughuli ambazo hawakutambulishwa na mzee wa boma.
Nadhani mwanzo niseme kwamba huduma za wakili, unaposajili mteja ni inahitajika uandike pia what you call the next of kin, ambayo it is good for, inasaidia kuweza kufanya follow up iwapo mteja wako ataaga dunia. Iwapo kumekuwa na what you call a retainer agreement, ambayo kuna mteja ambayo amekuweka kwa mwaka kimwaka na anakulipa ufanye kazi ambayo sio contentious, kama hiyo kuweka documents, kuweka say will yake na mambo ya aina hiyo. Iwapo mteja ataaga dunia na wakili hana jinsi ya kumjulisha ama kujulisha familia, kisheria inahitajika anafaa ajulishe the public trustee. Lakini kama familia itajua kwamba wakili fulani ako na cheti zetu na ananuia kubadilisha, nadhani njia ya kufuata ni it must be reported kwa complaints, tume ya complaints ya mawakili. Nadhani tume ya complaints ya mawakili, nieleze kuna a process inafuata. Ya kwanza ni kupeleleza. Wataita wakili, watamwambia tumepata lalama kuhusu haya, ndiyo mambo ambayo tunataka ujibu. Iwapo atapatikana kuwa kuna kesi ya kujibu, lalama hiyo inapelekwa kwa tribunal ya kufanya disciplinary hearings, na mara mingi kesi nyingi zinaishia wakati wa upelelezi. Wakili akiitwa na aweza kubainisha kwamba kuna makosa imefanyika ama aseme kwamba kuna makosa imefanyika, mara mingi wataweza kukubaliana na mwenye kulalamika. Kwa hivyo familia ambayo iko na lalama aina hiyo inafaa iandikie wakili mwanzo kutafuta documentation ambayo tusema kwamba ni lazima tu document the complaint, alafu zaidi ya hapo waandike barua kwa tume ya upelelezi ambayo itaweza kuita wakili na aweze kujibu zile hoja.
Wakili Mutuma, inapotokea kwamba kwa bahati mbaya au nzuri kwamba pengine nawasilisha kesi na najua we ni wakili wangu na yule ambaye nawasilisha kesi dhidi yake sikujua, lakini kumbe na yeye pia ni mteja wako. Kama wakili, busara gani, hekima gani unakuja kutumia kwamba naweza kumwakilisha huyu, sitamwakilisha huyu kwa hii kesi, na ili hali sote ni wateja wako, lakini japo hatukujua kwamba tutakuja tufikie mahali kwamba tukosane tufikishane kotini. Chukua mfano wa aidha biashara, tunafanya na mtu fulani lakini kando kando, alafu baadaye aje ni ama nimeagiza mali, yeye pengine ni msafirishaji wa mali, mi ni mnunuzi, aje anitapeli, nije kwako wewe, nije nigundue baadaye kwamba kumbe wewe pia umekuwa wakili wake kwa muda. Kama wakili unatumia busara gani kuamua kwamba hii kesi sitaifanya ama nitachagua mmoja kati ya hawa ni mwakilishi?
Asante. Kwangu imefanyika vile, nimepatiwa kesi na mtu ambaye sikuwa najua, ananipatia instructions kumstaki mtu ambaye pia alikuwa mteja wangu ambaye nilikuwa nimemfanyia kazi hapo zamani.
Ni mteja wako
Kuna mambo mawili ya kufanya kama wakili. Jambo la kwanza ni kuattempt ile ambayo tunaita ADR, Alternative Dispute Resolution, kwa sababu wote wanakuamini na ni vizuri kuwaketisha uone kama mnaweza tafuta suluhu nje ya mahakama. Kwa hivyo unaweza play ile role kama mediator ama arbitrator, wewe kama wakili, bila hata kuhusisha mtu mwingine, uwalete muangalie zile issues ambazo Wanataka kupeleka kotini, na kama utaweza kutatua kabla ya kwenda kotini itakuwa vyema zaidi.
wewe kama wakili, bila hata kuhusisha mtu mwingine.
Lakini kama hautaweza kupata suluhu pale, ni vyema wewe kujiondoa kama wakili, kwa sababu kama vile Thiong'o amesema kuna conflict of interest, kwa sababu mimi sitaki kukosea kama mteja wangu na kuhitaji pia kesho na kesho kutwa ndio unipatie kazi. Kwa hivyo labda kuna mahali ninapaswa kukaza na sitakaza kwa sababu sitaki kukuumiza, na hivyo sitakuwa namfanyia yule mteja mwingine fairness ama justice, kwa sababu nahitaji kurepresent interest zake bila kuconflict na interest zingine. Kwa hivyo ikifika pale, wakili anapaswa kuambia wote wawili, nyinyi wote ni wateja wangu na itakuwa vyema mimi kuendelea kumhudumia mmoja dhidi ya mwingine. Nafikiri ni vizuri wakili ajiondoe katika hiyo kesi.
Kwa sekunde chache tu, maanake tunaenda mapumzikoni. Ni wapi ambapo wakili anaamua kwamba hii kesi kwenda mahakamani itachukua muda mrefu, itatuumiza sote, itatupotezea muda, na inafika kwa mahali ambapo nyinyi kama mawakili mnaandikiana kwamba hii kesi muhimu tuitatue nje ya mahakama? Ni wakati gani inatokea namna hiyo? Kwa kifupi tu.
Nadhani utatuzi wa kesi kwa njia mbadala inaweza fanyika kwa wakati wowote ule. Inaweza fanyika mwanzo wa kesi kabla kwenda mahakamani.
Lakini kuna kesi ambazo haziwezi kutatuliwa nje ya mahakama, kwa mfano za mauaji, zile lazima zitatuliwe na mahakama,
Kweli. Kweli, kweli. Kweli. Kuna kesi ambazo kabisa upatanishi huwezi ruhusu, lakini kama inawezekana kabla ya kesi na wakati kesi inaendelea, koti itaruhusu wanaozozana kwenda kuketi na mpatanishi, ama baadhi yao ama kati yao waketi na kuweza kusuluhisha ile kesi.
hauwezi kusuluhisha
Kwa hivyo ni wakati wowote ule kabla ya hukumu kutolewa.
kutolewa. Bila shaka mtazamaji, tunaendelea kuzungumza na wakili Thiong'o na vile vile wakili Mutuma kuhusiana na kusaka tu huduma za mawakili. Maswali ni mengi tu, nitakuwa nasoma maswali yenu sasa kabla ya kukamilisha, lakini twende mapumzikoni. Mwenzangu Mashirima Kapombe atakuwa anatufahamisha yapi tutegemee baadaye katika taarifa zetu za saa 7 mchana, kisha tumalizie mada yetu ya leo. Usiondoke hapo ulipo.